Kinachoendelea hivi sasa ni kuwekana karibu na kupitia sheria mbalimbali ambazo kama zilikuwa na makosa basi zirejeshwe tena kuweza kurudisha amani na mambo mengine yaweze kuendelea vizuri kama hapo awali ilikuwepo. Sasa Marekani imeamua kupitia upya hadhi ya Kenya ya mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO. Utawala wa Rais Donald Trump umependekeza kuhakiki upya hadhi ya Kenya ya mshirika mkuu asiye mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi, yaani NATO, miezi michache tu baada ya Kenya kwa nchi ya kwanza kusini mwa Afrika mwa jangwa la Sahara kupokea hadhi hiyo ya kifahari. Kenya ilipata hadhi hiyo wakati ya ziara ya kiserikali ya Rais William Ruto nchini Marekani mnamo mwezi Mei 2024. Hadhi hiyo ambayo Kenya ilipewa mnamo mwezi Juni 2024 tarehe 24 iliimarisha Kenya kama mshirika mkuu wa Marekani barani Afrika na uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika ulinzi, usalama na maeneo ya kiuchumi. Kenya kama mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO sasa ipo mashakani baada ya seneta wa Marekani James Risch kupendekeza marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kimataifa wa ulinzi kwa mwaka wa fedha wa 2026 ambayo inalenga kupitia upya hadhi hiyo ya Kenya ndani ya siku 90. Mapito hayo yatatathmini sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na Iran. Aidha, mapito hayo pia yatajumuisha makubaliano yanayowekezana na Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Forces. Maelezo ya kina kuhusu uhusiano wa kijeshi na usalama wa serikali ya Kenya na Jamhuri ya Watu wa China, Shirikisho la Urusi na Iran, ikiwa ni pamoja na mazungumzo yote, makubaliano au shughuli za pamoja tangu Juni 24 mwaka 2024, iliposoma sehemu ya taarifa hiyo kwenye tovuti ya bunge la Marekani. Pia mapitio hayo yatatathmini ikiwa serikali ya William Ruto itatumia usaidizi wa usalama na kijasusi wa Marekani kujihusisha na ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile utekaji nyara, watu kuteswa na ghasia dhidi ya raia. Ikiidhinishwa, marekebisho hayo yatahitaji waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kupitia upya Kenya na kuwasilisha matokeo kwa kamati husika ndani ya siku 180. Hatua hiyo ya kisheria inaashiria mabadiliko makubwa katika mustakabali wa uhusiano wa Marekani na Kenya.